Sofia, hapo ulipo una kitu na hicho kitu sio kizuri sana kwako. Tafadhali naomba unipatie hicho kitu.
Kitu gani hicho?
Nadhani nakijua hicho kitu. Naomba unipatie.
Okay. Chukua hiki hapa.
Kuna nini?
Sofia karibu mipango. Na aliyefanya hivi kwa dada yangu nitamalizana naye.
Wema, ni muda mwingi tulikwambia upate mimba ili tuweze kupata damu ya Mwalimu Alvin, lakini ukashindwa. Nilikwambia uwe makini sana katika maamuzi yako, lakini umeharibu. Kwa nini umepoteza maisha ya ubinti? Maana nyuma yake kuna mtu ambaye sio wa kawaida.
Sasa mkuu, mimi nifanyeje? Maana nakumbuka uliniambia kwamba nilipe madeni ambayo wazazi wangu walishindwa kuyalipa. Sasa nimefanya hivi pia naonekana mbaya. Sasa mimi nifanyeje kweli?
Shenzi kabisa. Ungefuata kile ambacho nakueleza na sio kujichukulia maamuzi.
Sasa hapa mimi nafanyeje?
Sina msaada wowote kwako.
Kwa sababu uliamua kujichukulia maamuzi yako mwenyewe. Pambana na hali yako, na baada ya siku 2 utarudi katika maisha yako mengine na sio maisha ya duniani tena.
Mama Sofia, pole sana mamangu.
Asante sana babangu.
Tumekuja hapa kukufariji. Tunajua jambo lililokutokea ni gumu, lakini tunaamini Mungu yupo pamoja na wewe na ataendelea kuilinda familia yako. Sofia binti yako alikuwa mwanafunzi wetu mtiifu, alikuwa akifanya vizuri sana darasani. Kwa kweli nisiwe mchoyo wa fadhila, tumempoteza binti mzuri shuleni. Kimaadili alikuwa vizuri, lakini basi mipango ya Mungu ni mingi, hatuwezi kuisemea sana. Lakini kwa kweli tumepoteza mtu ambaye ilikuwa ni dira ya taifa la kesho. Tumekuja hapa sisi kuwakilisha shule, lakini na wanafunzi wenzake na Sofia hawa kwa ajili ya kukupa pole. Tangu siku ya msiba tumerudi leo na tumekuja na chochote kwa ajili ya kukupa pole kama taasisi. Jambo hili limetugusa na tunajua na wewe unapitia magumu. Tunaomba uweze kupokea rambirambi yetu na Mungu aendelee kutia moyo katika hali unayopitia. Asante mama. Sisi wanadamu huwa tunafariji mioyo, tunafariji juu, hatujui maumivu yaliyoko ndani ya moyo. Sasa Mungu yeye mwenyewe anayejua kufariji walioumia moyoni, tunaomba akazidi kufariji.
Nashukuru sana wote.
Sisi tunapokuwa tunaondoka hapa, yeye mwenye kutia faraja akabaki akakufariji wewe pamoja na mtoto wako. Kabla tujaondoka, nilikuwa ninapenda angalau tukukabidhi mikononi mwa Mungu, na baada ya hapo mama, tukuache tuende kwa ajili ya majukumu mengine. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru kwa uzima ulioweza kutujalia siku ya leo. Tunashukuru kwa baraka zako nyingi ambazo umeweza kutujalia siku nzima leo. Tunashukuru pia kwamba tumekuja katika familia hii ya mpendwa wetu ambaye umeweza kutufikisha, tumewakuta salama na tumeongea nao mengi, lakini zaidi Baba, tunaendelea kuomba faraja kutoka kwako kaendelea kuwafariji. Tunajua Baba, wewe unajua maumivu ambayo wanapitia familia hii Baba, kwa sababu unayajua toka ndani ya mioyo yao. Baba, tunaomba ukawabariki kwa baraka mbalimbali zaidi, ukawafariji. Mungu Mwenyezi, tunapoondoka hapa, wewe baki. Ndivyo tunavyoomba, ni katika jina la Yesu, amina.
Rafiki yangu, mimi nataka niingie huku, niende nyosheni naye hapa njia.
Sasa inakuwaje tena unataka upite njia nyingine wakati tumetoka wote kule tukiwa pamoja?
Ah, kuna namna tu siko sawa, so mimi nataka tu nipite hapa, kwa niendeleeni tu.
Basi poa, wewe nenda.
Ah, basi poa. Samahani mkuu, ni makosa tu yamejitokeza. Naombeni mniwie radhi, msinipe adhabu yoyote.
Wema, umeshachelewa. Subiri adhabu yako. Ila kama huyo binti atashindwa, tutaona la kufanya.
Nimekuelewa mkuu.
Niache kwanza nimalize kazi yangu. Sifanyi kwa ubaya, bali ni kwa ajili ya kumsaidia dada. Ila naomba uniache kwanza nimalize kazi yangu.
Na huyu ni nani?
Ni rafiki yake na Sofia.
Rafiki yake?
Zimeisha.
Maisha. Njoo mwanangu.